Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nchi leo rule of law ni tatizo kubwa kama taifa.
Nimekufollow kwenye mtandao wako wa kijamii wa Twitter na kufahamisha hilo. Nimefollow viongozi wote wa CCM, CHADEMA wote kabisa ambao tunajua ni wadau wetu katika habari. Nimekuwa nikiona wakati mwingine wakitweet, wakiposti kwamba kuhusiana na hizi issue za hamahama, kuna comment ambazo zinakusema kwamba okay, kama CHADEMA na upinzani mnalalamika kwamba hawa madiwani, viongozi, wanachama wananunuliwa, ushahidi wa maandishi uko wapi?
Ushahidi, mbona tulishatoa ushahidi?
Ushahidi nakumbuka
Mbunge aliyekuwa mbunge wa Ruheru alipeleka video. Achana kwamba na hiki tunachokizungumza.
mbali na hiyo
Tushapeleka video. Kwa nini tu kwa hatua ile ndogo? Kwa nini serikali au TAKUKURU alishindwa kuprove kwamba usahihi ama sio sahihi? Kwa nini? Sawa eh? Lakini cha pili ni ushahidi upi ambao wanataka tuutoe? Kama mtu anahama leo, serikali inayejinadi na kujinasibu inapambana na ufisadi, inapambana na rushwa, inapenda maendeleo, lakini serikali hiyo hiyo inamrubuni mbunge leo, anajiuzuru asubuhi, jioni anateuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Serikali katika uchaguzi huo, let's say Kinondoni hapa, imetumia 1.2 billion. 1.2 billion. Hivi ni zahanati ngapi? Kama huyo mbunge angeendelea kubaki kwenye chama chake, akaendelea kuunga mkono shughuli za kiserikali zinazofanyika, kwani kitendo cha mbunge kuhama wa Kinondoni ama Ukonga, unajiuliza Ukonga imebadilika kuwa London? Kinondoni imebadilika kuwa New York? Monduli imebadilika kuwa labda Geneva? Labda tuseme kule Simanjiro imebadilika kuwa Paris. Kwamba tunategemea tuone impact ya mtu anapounga juhudi. What the impact? Kwa tunachotaka kuhakikishia Tanzania, ushahidi ambao hauhitaji sayansi, hauhitaji usomi, ni hiki ambacho kinafanyika. Yaani hii ni sawa na ni biashara ya bidhaa, si ndio eh? Yaani wewe poteza ubunge, si tukupe ubunge. Yaani it's like kama barter trade. Yaani sijui ni bidhaa ya namna gani, not tangible, yaani haigusiki, you can't touch, lakini yani huwezi ukagusa, lakini ni fact ni kwamba ni biashara inayoonyesha kwamba mnabadilishana, kwamba you lose your position, we give you in another hand. Sawa eh? Ndicho kinachofanyika. Sasa hiyo si rushwa. Unataka rushwa tuzungumze katika lugha ipi? Kwamba hata michakato ndani ya chama chao, kwa maana ndani ya CCM ya kawaida watu kupiga kura za maoni hawafanyi, kwamba huyu akishapita amekubali, wanamfanyia endorsement, anakuwa candidate wao. Tunakwenda kwenye uchaguzi, do or die, hook or crook, wanahakikisha kwamba CCM wanashinda. Tumepambana, wananchi wanafanya maamuzi. Nimekutolea mfano wa box kuibiwa Kinondoni. Nimetolea mfano wale wasimamizi wa uchaguzi wale wenyewe ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wanatolewa huko na ushahidi upo wa picha zao kwenye mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo hicho ambacho kinazungumzwa au kuwa tweeted katika mitandao kwamba hatujatoa ushahidi, ni ushahidi upo Tanzania wanaotaka. Hata yeye mwenyewe tu rais anawaambia kwamba njooni, ni ushahidi upi? Yaani njooni tuwashushe mizigo, njooni tuwape nafasi ya kugombea. It's very shame, ni aibu.
Lakini rais hapo hapo Mheshimiwa Sosopi, tunaenda taratibu mimi na wewe. Nafurahi unanijibu vizuri na mimi nikupe unijibu maswali yangu. Rais ni mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ana haki ya kushawishi watu waende CCM.
Kushawishi ni kupi? Yaani wewe ni mwenyekiti wa chama na ni rais wa nchi, unayezungumza maendeleo. Ni rais wa nchi ambaye unayezungumza kwamba tunapunguza matumizi ya serikali. Kwa mfano rais alipoanza kwa mbwembwe nyingi sana, akasema nitapunguza baraza la mawaziri, likafika sijui mawaziri 14 kama sikosei 15. Leo limerudi lile lile la Kikwete, tena ni zaidi. Utakuta wizara ina manaibu waziri watatu, wawili, ina mawaziri wawili, wizara moja ina mawaziri mpaka wawili. Yaani matumizi ya Ile kauli yake ya awali aliyosema kwamba nataka serikali ndogo yenye matumizi madogo, kupunguza mashangingi matumizi ya serikali. Lakini rais huyo huyo ambaye anasema kwamba nchi hii sasa hivi ilikuwa inaliwa sana, people they are scared to speak loudly, na tunaozungumza kesi tunazipata. Rais kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi haina maana ahakikishe kwamba nchi hii inapata hasara, haina maana kwamba nchi hii tutumie fedha vibaya za umma zaidi ya bilioni 13 tangu mchakato wa serikali, tangu by elections zinafanyika katika nchi hii. Yaani nchi hii mpaka sasa hivi tumetumia zaidi ya bilioni 13 kwa ajili ya by election, yani chaguzi ndogo, udiwani, ubunge, bilioni 13. Hizo fedha ni bombadia ngapi kwa hizo fedha? Bilioni 13. Kama ni issue ya kununua bombadia, kama ni issue ya viwanda, nani amekataa? Kama ni issue ya kutengeneza barabara, kama ni issue ya kuweza kutengeneza miradi ya maendeleo, kama ni issue ya fedha hizo zingeweza kufanya kazi kubwa, kuongezea mishahara watumishi wa umma ambao wanalalamika mpaka leo. Kama ni issue ya kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya usalama vinapata vitendea kazi vizuri, more than 13 billions zinatumika kwa rais kuwashawishi wabunge kujiunga na chama chake. Inayopata hasara ni nchi, sio CCM. Na mwisho wa siku unajiuliza, mbunge yule yule, sio kwamba wabunge wamekufa, sio kwamba hao wabunge wanapohama upinzani kuja CCM maendeleo ndio yanapatikana kwenye majimbo haya. My brother, I want to tell you, majimbo yote yanayoongozwa na CCM 80% ndiko umasikini uliko kithiri. Yaani majimbo ambayo CCM wanayoongoza katika nchi hii, kama ni elimu duni ndiko ambako elimu duni ipo. Kama ni umasikini uliokithiri, ndiko ambako majimbo yote ya CCM yanako, ambako wabunge wake wapo. Kama ni miundombinu mibovu, ndiko ambako miundombinu ipo mibovu. Kama ambavyo maradhi, hospitali hakuna, huduma za msingi za wananchi hakuna, ni majimbo yanayoongozwa na CCM. Nenda kapime majimbo ambayo CHADEMA tunaongoza. Nenda kapime. Toka mfumo wa vyama vingi umeanza, CHADEMA kila mahali tulipowahi kupata nafasi ya kuongoza nchi hii tumefanya mabadiliko tofauti. Leo tunaongoza halmashauri ya Karatu. Halmashauri ya Karatu, kwa historia labda nikukumbushe tu, tulikuwa na kodi ya kichwa those back days. Lakini tulipopata kuanza kuiongoza halmashauri ya Karatu kwa mara ya kwanza, CHADEMA tulionyesha tofauti, na ndipo ambapo Mkapa aliweza kubadilisha mfumo wa kodi. Na sasa zile kodi za baiskeli, sijui za mbwa, sijui za nini, zilikuwepo those days. Lakini halmashauri iliyokuwa inaongozwa na CHADEMA ilikwenda kubuni vyanzo vya mapato tofauti na vile vya serikali, wananchi wakaondokana na ile kadhia. Mkapa alituma timu ya kwenda Karatu, CHADEMA ikiongoza. Mfano mzuri, halmashauri tulizoongoza sisi, nenda Moshi, Moshi mjini, nenda Hai, nenda Mbeya, mahali ambako CHADEMA ipo maendeleo yapo. Mahali ambapo CCM ipo umasikini na ujinga ndipo ulipo. Sasa unapoambia kwamba wewe ni rais, unashawishi wabunge wa upinzani wahame waende CCM ili maendeleo yapatikane, wakati majimbo ambako mnaongoza miaka yote toka nchi hii imepata uhuru, mfano jimbo la Isimani ambako mimi natoka, tatizo la maji kule ni tatizo kuliko yaani Isimani nakotoka mimi ambako CCM inaongoza toka mfumo wa vyama vingi umeanza, wananchi hawana maji safi na salama, wanachimba visima. Visima hivyo vyura, nyoka, sijui panya, wadudu wote, ng'ombe, punda, fisi wanakunywa maji hapo ambako wananchi wanakunywa huko Isimani, si ndio? Ambako sisi wanaongoza. Kama ni barabara ni mbovu, hakuna barabara lami. Kama ni huduma za afya mbovu, ndiko sisi wanaongoza. Lakini unashawishi mbunge wa Kinondoni, mbunge wa Ukonga arudi CCM ili wasaidie nini watu wa Ukonga?
Sawa.
Panya, wadudu wote, ng'ombe, punda, fisi wanakunywa maji hapo ambako wananchi wanakunywa huko Isimani, si ndio? Ambako sisi wanaongoza. Kama ni barabara ni mbovu, hakuna barabara lami. Kama ni huduma za afya mbovu, ndiko sisi wanaongoza. Lakini unashawishi mbunge wa Kinondoni, mbunge wa Ukonga arudi CCM Ili wasaidie nini watu wa huko?
Sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.